Na mzee wangu, shikamoo.
Marhaba, vipi habari?
Salama.
Kwema.
Hongera sana.
Asante sana kwa hilo.
Mheshimiwa DC Kisarawe Jokate amekuteua ama amekupendekeza wewe ndio usimamie mti wake. Umejisikiaje kwanza, umelipokeaje? Uliwahi kuwaza?
Ndio maana nimelipokea. Kwanza sikuwaza nitapata kitu kama hicho kwa kweli.
Okay.
Na nimefarijika sana kupata nafasi niliyoipata.
Okay.
Na nitautunza kama kadri ya uwezo wangu nitakavyo nani.
Okay. Na wewe ni mtaalamu wa nini?
Mimi ni mtaalamu wa mazingira.
Okay. Hapa Kisarawe.
Hapa hospitali ya wilaya ya Kisarawe.
Okay. Sawa, moja kati ya ahadi ambayo umeitoa ni kwamba mti usianze kufa kabla ya wewe. Kwa nini umewaza kwa namna hiyo?
Kwa sababu mkuu alitamka kwamba, yani alitamka kwamba usife mtu kabla sijafa mimi. Ndio maana nikamwambia hautakufa paka labda nitangulie mimi kufa ndio mti utakufa.
Okay. Au sio?
Lakini nikiwa nipo mimi maana yake nitautazama kadri ya uwezo wangu wote.
Okay.
Na naamini utafanikiwa tu.
Sawa, mti umeupa jina gani?
Jina umeitwa Jokate, Umeitwa Jokate, Mheshimiwa Jokate, mkuu wa wilaya.
Mheshimiwa Jokate. Aha.
Jina la mkuu wa wilaya.
Okay. Ratiba zako sasa ukiwa kama mtu wa mazingira zitakuwaje ili kuendeleza mti uendelee kustawi na kukua?
Mimi kwa sababu ni mtumishi, ina maana kila siku nafika kazini, nitaumwagia maji asubuhi, nitautazama kadri ya kwa kila siku.
Okay. Okay. Kwa siku utakuwa unamwagilia mara ngapi?
Kwa siku ni mara mbili, asubuhi na jioni nitaumwagia maji.
Okay. Sawa, na kutakuwa labda na kwenda kumpa feedback hivi labda hata mwisho labda wa mwezi na nini ama itakuwaje?
Sijui kama atanipa nafasi kama hiyo. Akinipa nafasi kama hiyo itakuwa nzuri sana.
Lete.
Kama atanipa nafasi ya kuhitaji kumpa feedback.
Aha.
Lakini ingekuwa vizuri zaidi kama akinipa nafasi kama hiyo.
Aha. Sawa mzee wangu. Mimi nikushukuru sana.
Asante sana kwa hilo.
Asante.